Si Mpumelelo Dube. Bwana, umefikisha magoli 8 ya ligi kuu.
Eh.
Hii ina maana gani kwako? Unajisikiaje?
Kwanza nataka kusema namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru na watu wote wananisupport, lakini kila siku nasema hii sio mimi mwenyewe, ni team.
Yep. Safi.
Tumefanya vizuri, nimefunga, lakini ni team effort. So tunashukuru Mungu. Sisi kazi yetu ni kupambana and to make sure tunapata 3 points kila mechi.
Msimu huu una feel pressure msimu huu pengine kitimu au kikwako binafsi?
Hamna pressure, lakini unajua hii ni timu kubwa eh.
Sawa.
Itabidi uwe na pressure, itabidi kila siku kutry kuongeza nguvu kusema ucheze vizuri, lakini pressure hamna, because unaona mtu wote anacheza vizuri, hamna kusema wanategemea Dua afunge, Pacome anafunga, nani anafunga, so hii ni team effort, brother.
Safi. Ameongezeka Allan Okello kwenye timu yetu dirisha dogo, na hivi karibuni amekuwa na assist 5 mpaka 6 kama sikosei.
Yeah.
Na leo aliassisti. Unaonaje kiwango cha Allan Okello na impact ambayo ameiongeza kwenye timu tokea ujio wake?
Kuna siku nilisema yule brother ni top quality player, unaona. Nilisema akijipata tu watu wanaona. So sasa hivi unaona anaendelea vizuri, tunamwombea tu kwa Mungu, hamna majeraha, aendelee tu kufanya hivyo hivyo.
Swaiba wako Duke Abuya amekuwa na mwendelezo mzuri sana. Leo Duke Abuya pia amekuwa na performance bora. Ni nini comment yako kwa Duke Abuya na kiwango chake so far mpaka sasa hivi?
Kitu nataka kusema yule Duke brother, unaona kila mechi anacheza vizuri, unaona ni engine ya timu. Kama yupo unaona nafasi yake inaonekana. So mimi kitu nataka kusema aendelee, anatusaidia tu kama timu, anakaa basi sisi tunaweza tukafunga, lakini yeye ukiangalia vizuri ni yeye anafanya kazi nyingi ndani. So tunaomba tu Mungu tuendelee wote tukapambane kama timu yeah.
Swali langu la mwisho kwako leo, kuna vijana wawili wadogo wamefanikiwa kucheza nafikiri kwa mara ya kwanza kwenye mechi ya ligi kuu kwa pamoja wanacheza. Casemiro na Ninju. Hata wewe uliwahi kuwa kijana mdogo ukapewa nafasi kama hii.
Yeah.
Maneno matatu ambayo ungetamani kuambia Ninju na Casemiro kuelekea nafasi yao ya kuwa wachezaji wategemewa Yanga.
Mimi kitu inaweza nikasema wamepata nafasi ni kuonyesha tu kiwango chao and wameonyesha hii ni timu kubwa, wasiwe na pressure, wacheze tu mechi zao and tutawasupport tu tuendelee mbele kama.
Yeah.